Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Nimetoka kuletea habari ya kwamba Rayvanny yuko zake Dubai, alikuwa anafanya show pamoja na Maluma, show kubwa sana. Jana anazidi kuandika historia tofauti tofauti, kuonekana kwenye majukwaa makubwa, lakini bado watu wanamjua sasa hivi, wanaanza kumfuatilia zaidi. Huenda hata siku moja Rayvanny akija kusema kwamba akapiga show peke yake akapata watu wengi sana, kwa sababu tayari anakuwa anaonekana kwenye majukwaa na wasanii ambao wana majina, wasanii wakubwa kama kina Maluma. Sasa Paula baada ya kuona mpenzi wake yuko zake kule Dubai na anapiga bonge la show, amekuja akamposti hapa akiwa na perform jukwani, na kama akaandika maneno kusema kwamba hii ni global way, ni wa kimataifa zaidi, global way. Akaweka emoji fulani hivi ya moto na kuweka emoji ya love kuonyesha kwamba anampenda sana mpenzi wake. Hebu tuone kwanza video ambayo kwanza kuposti Paula, alafu tuone pia wadau wanasema nini.
I love you tomorrow more than today.
Kama utakuangalia video, unaona Paula anafurahia sana, anaona mafanikio ya mpenzi wake. Mwamba anapambana, mwamba anafanya kazi huku na huku kuhakikisha kabisa anapata chochote. Kwa hiyo Paula kwake ni furaha kubwa sana, kwa sababu Rayvanny akirudi pale akaja na zawadi, akaja na pesa, kwa sababu nimefanya kazi mpenzi wangu na ni siku nyingi sana. Hata kama sidhani kama hata juzi alipokuja Rayvanny walikaa muda mrefu sana na Paula akaongea. Nadhani tu alikuja tu chapu na kugeuka. Lakini sasa hivi akirejea sasa tena huenda tukawaona kwa pamoja kila sehemu, kila ruti na mwendo wa sare kama kawaida yao. Unajua ni watu ambao wanapendana sana, watu ambao wanapendana sana. Jambo zuri sana kikweli. Ni jambo la kufurahisha mno. Huyu anasema kwamba I say mlembo tukana sana, eti umemisi sana Rayvanny wako ndio maana unajiandikisha hayo maneno, sio? Sio mbaya, kwani kumisi ni vibaya jamani? Mbona ni kawaida sana. Si mpenzi wake huyu, kwa hata kimisi mimi sioni kama kuna issue yoyote ya ajabu, issue yoyote ya Abuja. Huyu anasema kwamba awesome kwa kweli, Chui ni moto sana kwa kweli, huyu mwamba ni moto. Wanasema kwamba big up sana Chui wa Rayvanny, Chui viva Rayvanny, okay. Wanasema kwamba ni moto, mzee baba anaupiga mwingi sana. Wanasema kwamba another history written, wewe ni moto sana. Wanasema huyu Chui ni hatari sana. Da, noma mno ise kaka. We global, this is a global way. Wanasema kwamba Chui unyama ni mwingi sana kaka. Wanasema tangaza Tanzania, mbona kila tangaza Tanzania, mbona kila mara Afrika watu watasema wewe ni Mnigeria. Wanasema kwamba big family, wewe kaka unapiga sana, wewe unaupiga mwingi mno. Hongera sana mzee baba. Wanasema Chui to the world. Wanasema kwamba we keep on moving, no one here, anasema no one here like you. Wanasema kwamba sasa hivi tunaupiga mwingi, hakuna mtu wa kutusimamisha. Wanasema kwamba Rayvanny wewe sasa hivi haukamatiki. Rayvanny sasa hivi haukamatiki. Wanasema kwamba hii ni next level kweli. Huyu ndo next level president. Tunakuelewa sana mzee baba. Wanasema Tanzania tunajivunia sana Vanny Boy kwa sababu sasa hivi ndo msanii pekee anayeonekana kwenye majukwaa na wasanii wakubwa. Wanasema nakubali sana Chui, dondosha basi Bill Gates track nayo tuipokee, maana hiyo ngoma inaonekana ni hatari sana. Wanasema kwamba kiukweli mimi naweza nikasema Maluma na Rayvanny chemistry yao imeendana sana, na naona kabisa Rayvanny akifika mbali kwa sababu ana nidhamu ya kazi, anajituma, wala haonyeshi malingo wala kuvimba. Huyu mwamba atafika mbali zaidi, trust me, atafika zaidi ya hapo, nawaambieni kama utani. Watu wanaanza kumtabiria Rayvanny mazuri, wanamtabiria mambo mazuri zaidi. Unaona kuna video moja hapo ikimuonyesha Rayvanny na mdogo wake na Rayvanny akiwa na Maluma wakiwa wanapiga mastori kama vile, Huyu ni manager sasa hivi, Mr Manager, sio na manager na sio na manager dogo yule dogo Mac Voice sijui vipi sijaelewa, lakini Rayvanny in short anaupiga mwingi sana sasa hivi. Hongera sana kwa hata Paula pia ameweza kuliona hilo. Anampongeza sana mpenzi wake. Vanny kama Vanny, boy kama boy. Wasema kwamba Vanny Boy mpambanaji wangu wa siku zote. Yaani wewe Tanzania hawakuongei lakini wewe ni msanii mkubwa sana. One day watakuja wakusifie. Huyu anasema kwamba huonekani au ndo unataka kujiondoa utumwani, maana jamaa anaposti kabisa Mac Voice mpaka watu wamemsahau kama wanamsanii. Kitu kizito sana ise. Wanasema Chui in Dubai tena tunakutegemea mzee baba. Tanzania ndo msanii pekee unapiga show za nje nyingi kuliko yeyote hapa, hata kama ni za kushirikishwa, lakini bado unafanya show nyingi kubwa zaidi. Unasema kwamba Chui in Dubai again, karibu sana mzee baba, utupe burudani mashabiki hao. Unasema kwamba kichefue baba, kichefue tu mzee baba. Unasema kwamba unaitangaza nchi mzee, hakuna kama wewe sasa hivi. Unasema kwamba njoo nikupe mdogo wangu. Lakini hiki kitu hiki ndio Harmonize alisema kwamba walipokuwa wakisikia kina Diamond wanasema kwamba Harmonize asiwe anafanya vizuri kuliko Diamond, kile kitu kilikuwa kinawauma sana, mameneja manini manini. Sasa mkianza kusema kwamba Rayvanny anafanya vizuri kuliko bosi, huenda tena mkajikuta mnamleta kwenye matatizo yale yale ya kwa Harmonize. Kwa hiyo anaupiga mwingi kwa nafasi yake, kila mtu ana nafasi yake of course. Huyu anasema kwamba Rayvanny, si hata leo huliply pia mimi nilale usingizi mnono jamani. I'm your die hard fan. Naomba basi unijibu kidogo nifurahie. Wanasema tushachoka kila siku Dubai Dubai Dubai, acha ushamba fala wewe, hatushakujua huko Dubai. Wanasema kwamba wewe ni wa moto. Wanasema kwamba mzee unapasua tu anga kimataifa, sio? Wanasema nakubali sana Chui, ila maswala ya Bill Gates no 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 no. Sikuelewi kabisa unapojiita Bill Gates. Wanasema kwamba oh, ninahitaji mwanaume. Okay, wanasema Dubenga kama Dubenga. Yaani siku hizi Rayvanny Dubai ni kama vile Mbeya kwako. Wanasema kwamba bora kwani mbona hizi purukushani za foa hatuoni support yako mzee baba? Simba imekuwaje tena hii? Au sasa hivi hampatani na mzee baba? Kwamba Rayvanny mbona huonekani kwenye mafoa, huonekani kwenye foa, vipi tena kulikoni? Nini kinaendelea kati yako na mzee baba? Wanasema kwamba hako kamoja tu status jamani. Kaka umeua sana Dubai, umeua mno, umeupiga mwingi sana. Wanasema jamani naombeni mimi mnifollow pia. Wanasema Rayvanny mbona unatembea sana mwenyewe? Hebu hata mpe hata dili Harmonize naye apige show za nje. Sio poa jamani, kumbuka ametoka sehemu moja Wasafi. Huyu anasema kwamba Chui gang tunajikubali sana mzee. Huyu anasema kwamba your picture is so beautiful. Okay, anasema kwamba Brigade kama mwenyewe nakuelewa baba. Wanasema kwamba unapiga mwingi bro, sijawahi kuona. Da, unakula bata sana mzee. Ni kazi kazi, sio bata jamani, hizo ni kazi kazi. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sio una maoni gani? Wewe comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.